Jana usiku nimesoma meseji zao na naona kabisa unafanya kutosoma Azime kamera wapi babu?
Oh, zima kamera basi, zima kamera yako basi.
Kumbe una kazini, kumbe unakuja kufanya upumbavu, si ndio?
Wewe ndio utafanya mambo gani?
Unafanya mambo.
Mambo kimewaka. Bwana mtazamaji. Bwana mambo bwana mambo haya. Bwana mambo.
Oh, usiniambie mimi ndugu yangu, umesikia?
Kwa watu wakampigia simu mwenye mume wake, ndio hivyo kaja kufumaniwa.
Nikujuze tu kwamba tukio hili limetokea maeneo ya Mtoni Mtongani, jijini Dar es Salaam. Njemba kama njemba imekutwa ndani ikiwa na mke wa mtu. Mwanadada aliamua kuchepuka baada ya mme wake kukosa kazi takriban miezi mitatu, mwanaume akiwa nyumbani hana kazi yoyote. Kwa hiyo mwanamke akaona ajiongeze. Nikisema kujiongeza wote mnaelewa kujiongeza maana yake ni kutafuta sekta nyingine ambayo inaweza kukuingizia kipato na kukidhi kabisa mahitaji yako. Dada, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Mzima?
Mzima.
Habari za maisha?
Nashukuru Mungu anaenda vizuri.
Sasa tuambie, nini sababu ambazo zilipelekea wewe mpaka kuamua kuingia kwenye mahusiano na mwanaume wa mtu?
Ni hali tu ya kimaisha ndio ilisababisha niingie kwenye mahusiano na mtu mwingine tofauti na mume wangu. Yaani hali ya kiuchumi, mume wangu alikuwa anafanya kazi, alikuwa anatimiza mahitaji yote. Hasa ikatokea kazini akapata changamoto. Sasa
Kwa hiyo mume wako hana kazi.
hana kazi kwa sasa hivi, yaani anatafuta ile, sio kama ni sehemu kabisa ya kwenda, anajua kabisa ya kupata riziki kila siku. Sasa baada ya mume wangu kupata changamoto kazini, nikaona bora nijiongeze kidogo.
Kwa hiyo kutoka na mume wa mtu ni kujiongeza.
Hamna. Sema anasaidia saidia na vinauli nini.
Kwa hiyo mlifahamiana Kariakoo. Alikuja dukani kwenu mkapeana namba.
Ndio. Tukabadilishana namba.
Baada ya kubadilishana labda namba, yani mmepeana namba kwa mara ya kwanza kabisa, labda kitu gani ambacho yule mwanaume alikwambia baada ya kupeana namba sasa?
Tukawa marafiki, akawa anani salandia siku nyingi, lakini mimi sina time naye. Sasa ikawa imetokea sasa ndio hivyo, mume wangu ana changamoto, naye huku kama anaonyesha kunijali fulani, nikaamua hivyo.
Kaamua aanze kutoka naye. Labda hadi pale fumanizi lilipotokea, mlikuwa tayari mpo kwenye mahusiano labda mara ngapi?
Tulikuwa takriban miezi mitatu. Miezi mitatu hivi.
Kwa hiyo upo kwenye mahusiano na huyo mwanaume miezi mitatu. Sawa, labda mambo gani ambayo yeye alikuwa anakukea zaidi makubwa zaidi kwenye maisha yako?
Ananipa nauli, atanipa hela ya chakula, anakule chakula najitegemea. Nitakula. Mambo madogo madogo atanipa hela niatimize mambo yangu hivyo.
Lakini we huoni kwamba ni kosa kubwa kutoka kimapenzi na mwanaume ambaye sio wa kwako na wewe una mwanaume?
Kweli ni kosa, lakini ndio hivyo. Imetokea tu.
Kwa hiyo umeteleza.
Nimeteleza.
Umeteleza yani. Unakubali kwamba umeteleza au sio?
Nakubali kweli nimeteleza.
Huyu mwanaume ambaye ulifumaniwa ukiwa naye kwake, siku zote ulikuwa unakuja kwake ama ndo ile juzi tu?
Mara nyingi huwa naenda kwake. Yaani nikitoka nyumbani kwangu napitia kwanza pale kwake ndo naenda kazini.
Labda watazamaji wangependa kufahamu, huyu mwanaume wako wa ndoa uliye naye, mlifunga ndoa ama tu ulikuwa unaishi naye?
Nifunga naye ndoa ya Kiislamu.
Yule mwanaume wako uliye naye wa halali. Na unaishi naye wapi?
Naishi naye Maliasili.
Ndio wapi?
Njia kama unaenda nanili Mbande.
Mnaenda Mbande. Ndio mwanaume ambaye unaishi naye kule. Kwa hiyo Ulikuwa unatoka kule Mbande unapitia Mtongani kwa mchepuko.
Ndio.
Na yule mwanaume uliye naye umebahatika kuzaa naye watoto wangapi?
Tuna mtoto mmoja tu ambaye anaishi kwa bibi yake.
Kwa hiyo yule mume wako wa halali umebahatika kuzaa naye mtoto mmoja, na huyo mtoto anaishi kwa bibi yake. Na bibi yake yuko wapi?
Yupo huko na Mlandizi.
Yuko Mlandizi. Kwa hiyo pale kwa mmeo uko wewe na mme wako bila mtoto yoyote.
Tunaishi wenyewe.
Labda ni tungependa kufahamu huyo mume wako ambaye unaishi naye baada ya kukosa kazi, sasa mlikuwa mnaishije?
Tunaishi hivyo hivyo sisi wenyewe, ndio maana tukaamua kumpeleka mtoto kwa bibi yake. Kwa hiyo sisi wenyewe tunajiweza. Mtoto hawezi kumshindisha njaa, unajua.
Kwa hiyo mume wako baada ya kukosa kazi muda mwingi alikuwa anashinda nyumbani.
Muda mwingi anakuwa nyumbani. Akipata misha chapo anafanya, atarudi nyumbani. Yaani sio kama kazi ya kwenda kukaa muda mrefu.
Kwa hiyo sasa huyu mwanaume wa nje wakati anakupa zile pesa siku moja moja, anakupa pesa labda 5,000, 10,000, elfu ngapi, ukirudi nyumbani unamwambiaje mume wako sasa?
Mimi si ninafanya kazi kwa anajua kama nimepata kazini, hawezi jua kama nimepewa na mwanaume mwingine.
Kwa zile pesa ambazo ulikuwa unahongwa na yule mwanaume wa nje, mume wako halali alikuwa hajui kwamba zile pesa unahongwa.
Hapana, sidhani kama alikuwa anajua hivyo.
Je, huyu mwanaume wa nje kitu gani ambacho ulikuwa unakipenda zaidi wakati uko naye kwenye mahusiano?
Ni anajali kiukweli. Anajali sana.
Huyu mwanaume wa nje uliye naye anajali kuliko mume wako.
Kweli.
Anakuvisha nguo kabisa wa.
Ananivisha kama hivyo pale nyumbani mimi si ndio nilikuwa nasaidia. Napata hela ya kula kule kwa bibi yake mtoto natuma hivyo.
Kwa hiyo hata hicho kilemba ulichokivaa kichwani alikununulia mchepuko.
Hamna, nilikuwa nacho tu.
Hii cheni hii ni nini?
Cheni, sijui bracelet na ni cheni.
Alinunua mchepuko.
Hii alininunulia yeye.
Alikuhonga.
Hapana, alinizawadia tu.
Kwa hiyo mchepuko alikuzawadia hiyo cheni. Alikuzawadia labda mazingira gani?
Mazingira ya kawaida tu.
Mlipigiana simu kwamba mkutane sehemu mfanyane surprise ama ilikuwaje?
Hamna, aliniletea tu kule kazini.
Kwa hiyo hivyo vizawadi zawadi ndio vinakufanya uchepuke.
Hapana, niliteleza tu.
Dada anasema kwamba aliteleza, yaani kuchepuka, anasema aliteleza. Mambo ni mengi kweli kweli. Ndani ya PTV Tanzania tuko na dada yetu hapa. Labda ikitokea sasa umepata ujauzito wa huyu mwanaume wa nje, utamwambia nini sasa mume wako ambaye unaishi naye?
Yaani ni mtihani Musa mwingine sasa. Yaani huo ni mtihani mwingine.
Labda njia zipi ambazo unazitumia ili kujikinga usipate ujauzito wa huyu mwanaume wa nje?
Tunatumia kinga tu.
Na huyu mwanaume wa nje. Unadhani kinga ndo itakuwa kitu chenye kukukinga zaidi na ujauzito?
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Ulishawahi kufumwa na mume wako labda na chati na huyu mchepuko?
Hapana, hajawahi kunifuma. Labda kama nilipokuwa nikitoka nimeacha simu, labda yeye mwenyewe labda kama alikuwa anakagua. Lakini kunifuma kabisa akaniambia hapana.
Wewe ni mwanadada mrembo kweli kweli. Unadhani labda ndugu zako, wadogo zako, dada zako wanajifunza nini kwa hii tabia ambayo unaifanya?
Kiukweli.
Kweli sio nzuri. Sio nzuri kiukweli. Mimi ni mwanadamu, nimekosea. Naomba hata mume wangu anisamehe kwa sababu bado tupo kwenye mgogoro. Naomba anisamehe. Niliteleza mimi kama binadamu. Mambo mengine yaende. Yaani wasiwe na tamaa tamaa kiukweli.
Mume wako akusamehe. Ungekuwa ndio umefumania ungesamehe?
Ingetoka ningemsamehe tu, ndo mume wangu.
Umefumaniwa wewe sasa.
Mimi naomba anisamehe. Sio makusudi kama nimemdhamiria, hapana.
Unavyomuona mume wako ni mtu akusamehe kweli?
Sijajua kama
Hujajua kama utasamehewa. Uko tayari mume wako akisema kwamba anavunja ndoa, kila mtu aende kwao?
Ndio maana nimeomba nisamehewe. Mume wangu sio kama simpendi, nimefanya hivyo kwamba simpendi. Hapana, nampenda sana tu. Ni tamaa zangu mimi mwenyewe.
Tamaa zimekuponza. Bwana mtazamaji, ni kwamba nilikuwepo na mwanadada mrembo kweli kweli kama mnavyomuona hapo, kazungumza vitu vingi sana baada ya kufumaniwa akiwa na mwanaume wa nje. Bila shaka umemsikia na umemuelewa vitu vingi ambavyo amevizungumza kwenye microphone za PTV Tanzania. Bila shaka wadada wengi niseme bila shaka hata wewe mtazamaji ulishawahi kuchepuka siku moja wana, kama mwanadada huyu ulivyomuona. Lakini timbwili kama ambayo lilimkuta dada ni timbwili kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tunapozungumza hapa, pengine hata wewe unayetizama huko kwenye mchepuko huko, unakunywa zako juisi nini ukiwa na mzee baba pembeni wa nje kabisa, au sio? Kwa hiyo ni kwamba tumeishia hapo. Takachofuata tutaendelea kuzungumza na kufuatilia mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye taifa letu la Tanzania. Matukio ni mengi sana, kwa hiyo PTV Tanzania tutakuwa na wewe mtazamaji, kila kitu utakuwa unakipata hapa hapa kwenye channel yako ya kijanja kabisa, ama sio?
Jana usiku nimesoma meseji zao na naona kabisa Azime kamera wapi babu?
Zima kamera basi, zima kamera yako basi.
Kumbe unaga una kazini, kumbe unakuja kufanya upumbavu, si ndio?
Wewe ndio utafanya mambo gani?
Unafanya mambo.
Mambo kimewaka. Bwana mtazamaji. Bwana mambo bwana mambo haya. Bwana mambo.
Oh, usiniambie mimi ndugu yangu umesikia?
Kwa watu wakampigia simu mwenye mume wake, ndio hivyo kaja kufumaniwa.
Nikujuze tu kwamba tukio hili limetokea maeneo ya Mtoni Mtongani, jijini Dar es Salaam. Njemba kama njemba imekutwa ndani ikiwa na mke wa mtu.